Hello, mambo vipi? Rafiki yenu hapa, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja. Wengine wananitambua kama surveyor, mpimaji yani. Unajua kuna kitu ambacho kinatuletea matatizo sana, watu tunakuwa hatujui, haswa haswa tukitaka kununua viwanja. Mtu unaenda kununua kiwanja haujui nani anayekuuzia. Matokeo yake ni mgogoro, umetapeliwa, umejenga sehemu sio sahihi. Sasa leo nataka nikupe shule au tupeane shule kwamba watu gani unatakiwa uwe makini sana unapotaka kukuuzia kiwanja, na ukikosea tu inakuwa ni hatari sana kwa upande wako. Kuna watu wanne au magrupu ya watu wanne. Hao watu wanne unatakiwa nao makini sana unapotaka kukuuzia kiwanja. Ukikosea ndio matokeo yake unaanza kulalamika, nimetapeliwa, nimeibiwa. Ila ukiwa nao makini mapema, hauwezi kutapeliwa, kuibiwa wala kuingia kwenye mgogoro. Mtu wa kwanza ambaye unatakiwa uwe naye makini, msikizeni kwa umakini pia. Mtu wa kwanza ambaye unatakiwa uwe naye makini akitaka kukuuzia kiwanja au muuzaji wa kiwanja ni muuzaji ambaye anakuuzia kupitia mitandaoni. Ninaposema muuzaji anayekuuzia kupitia mtandaoni ni mfano kama sisi ARDHI_MTAJI. Wewe hautujui, tunaona kwenye mitandao tu. Kwa hiyo unapotaka kununua kiwanja kupitia sisi, inatakiwa utujue kiundani zaidi. Ujue ofisi yetu ilipo, ujue tunapatikana vipi. Yaani hii itakusaidia pia wewe usitapeliwe. Kuna wengine wananunua viwanja online. Sasa hicho kiwanja unakijua kilipo, na muaminije anayekuuzia huyo? Kwa hiyo unakuta unauziwa kiwanja hewa. Kwa hiyo ukitaka kununua kiwanja kupitia mtu ambaye anakuuzia kupitia mitandaoni, inakupaswa uwe makini, makini, makini sana. Sio wote ni waadilifu. Ni kama ilivyo kwenye watumishi wa umma. Sio watumishi wa umma wote waadilifu. Kuna waadilifu na ambao sio waadilifu. Hivyo hivyo wanaouza viwanja kupitia kwenye mitandao. Kuna wengine ni waadilifu na wengine sio waadilifu. Kwa mtu anayekuuzia kiwanja kupitia mtandaoni unatakiwa uwe naye makini sana. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ni warisi. Nikisema warisi au mali ya familia. Hawa watu wakitaka kukuuzia kiwanja na kwenyewe wanatakiwa uweke umakini wa hali ya juu sana. Kwa nini unaweka umakini wa hali ya juu? Kwa sababu ile mali sio ya mtu mmoja. Ile mali ni ya watu. Sasa akikuuzia mmoja na wale wengine wakawa hawajalizika, tayari hapo ni shida na mgogoro. Hautaweza kujenga kwa amani. Kwa hiyo ukisikia mali ni warisi, hakikisha unafuatilia. Na hapa nikudokeze kidogo tu jinsi ya kufuatilia. Kwenye warisi hakikisha kuna ule waraka ambao unaonesha mrithi, yaani inaonesha mtu anayesimamia hizo mali, msimamizi wa mirathi. Yes. Lazima kuna mtu wa msimamizi wa mirathi, utaongea naye na pia atakuonesha muktasari ya wale warisi au wale wanafamilia wote kukubaliana na kukuuzia kiwanja wewe. Hapo watu wengi wanapigwa sana, wanaingia kwenye migogoro sana kwa sababu wanakuta wamenunua mali za warisi, za watu ambao wamefariki, sio warisi, watu ambao wamefariki au warisi pia au wanafamilia, bila wale wengine kutambua na kujua. Mtu mwingine ambaye atakiwa naye makini pia anayetaka kuuzia kiwanja ni dalali. Dalali sio mwenye mali, dalali ni mtu kati. Kwa hiyo hiyo dalali usimwamini 100%. Hakikisha anakupeleka kwa mtu mwenye mali. Na najua mtakuwa mnaelewa. Kwa hiyo hii point ya madalali sitaki nizungumzie sana. Pia kuna madalali waadilifu na madalali ambao sio waadilifu. It's the same kama kwenye watumishi wa umma pia. Kuna watumishi wa umma waadilifu na kuna watumishi wa umma ambao sio waadilifu. Kwa hiyo hivi vitu hivi unatakiwa utumie akili nyingi sana. Ardhi sio andazi. Kwa hiyo unapotaka kununua ardhi au kiwanja, akili unatakiwa uweke akili nyingi sana ili usitapeliwe. Na mtu mwingine ambaye unatakiwa uwe naye makini tena ukitaka kununua kiwanja, ardhi au eneo, ni kipande cha ardhi au kiwanja kinachouzwa na wanandoa. Yaani unakuta mtu ameoa, ana familia, anataka akuuzie kiwanja. Kuwa naye makini sana, unatakiwa ufuatilie sana.
Kwa nini nakwambia ufuatilie? Kuna document unatakiwa uijaze. Kuna document wanatakiwa wale wanandoa waijaze kwamba wamekubaliana hiki kiwanja wanamuuzia mtu fulani. Kwa sababu mali nyingine unakuta ni mali za wanandoa, anachepuka tu baba peke yake kukuuzia au mama peke yake kukuuzia. Kwa hiyo watu kama hawa inakupaswa ufuatilie kwa kina kwamba wewe baba unaniuzia hiki kiwanja, mke wako ameridhika? Au wewe mama unaniuzia hiki kiwanja, mwanaume wako ameridhika? Hapa kuna fomu za kisheria itabidi mmojawapo ajaze ili kuthibitisha kweli wamekubaliana kuiuza ile mali. Kwa sababu ukiuziwa na mtu mmoja, mwingine atakuletea mgogoro wa kusema kwamba huyu ameuza peke yake wakati mali tumetafuta wote. Kwa hapa kwenye wanandoa na kwenye warisi unatakiwa uongeze nguvu na juhudi kwenye kufuatilia kabla ya kutoa pesa zako. Ardhi Mtaji tupo kwa ajili ya kukusanua, sio kukuuzia kiwanja. Ndio maana ukiangalia katika hizi pointi nimejitaja mpaka mimi mwenyewe Ardhi Mtaji kwamba uwe makini na mtu yoyote ambaye anakuuzia viwanja mitandaoni. Na hii yote naisema ili kuepuka wale ambao sio waadilifu. Sisemi hawa watu sio salama, no. Hawa watu ni salama, lakini kabla ya kuidhinisha huo usalama wao au kujihakikishia huo usalama wao, inakupaswa kutumia akili kwenye kufuatilia. Kwa hiyo hao ni watu wanne leo nimeamua kukusanua. Mtu ambaye unaweza kununua kwa usalama lakini na yenyewe bado lazima umfuatilie pia ni yule mtu ambaye anamiliki mtu mmoja anakuuzia bila hawa watu wengine wote kuwepo. Lakini na yeye pia inakupaswa umfuatilie kwa kina. Asante sana. Naitwa Athmani Nasoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja kutoka Ardhi Mtaji Investment. Elimu kwetu sisi ni bure. Piga simu muda wote, tutakusaidia. Thank you.